Mandala, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu. Fresh, niambie.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri na afya tele.
Tunashuhudia thank you zinaendelea. Kinachoumiza kichwa watu ni Mohamed Hussein kuhusishwa kufungua mazungumzo ya awali na Young Africans.
Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri na namba 3 mzuri, ana uwezo wa kucheza timu yoyote kubwa na kila timu nzuri inatamani ipate beki mzuri kama Simba kwa sababu kama Zimbwe. Kwa sababu sasa hivi ukiambiwa beki bora kutoka timu ya taifa utaje mabeki wawili au watatu, uweze kushindwa kumtaja Zimbwe. Na inawezekana ndio ikawa beki namba 1 kwa upande wake anaocheza. Ila japo vijana wapo ambao wanamzidi. Kwa hiyo usishangae Yanga kumhitaji Zimbwe, usishangae. Na mimi sitaki kuamini kwamba eti Zimbwe akiondoka Simba tutaathirika kwa chochote. Unajua kuna muda tuongelee ukweli.
Amrudi hapo.
Mimi sitaki kuamini kwamba eti Zimbwe akiondoka Simba hatutoathirika kwa chochote.
Athari zitakuwepo.
Athari zitakuwepo kwa sababu hata msimu uliopita alipoondoka Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kwamba tulijifariji kwamba pengo la Chama, yani Chama hata kama kaondoka hakuna faida yoyote, yani hamna athari yoyote. Lakini ukiangalia kwenye pitch katikati kuna kweli pengo naliona kwamba ukimwangalia Jinchaz Ahoua nafasi anayocheza ndo nafasi ya Chama. Yaani Jinchaz Ahoua hajatupa kile kitu ambacho Chama alikuwa anafanya nini, anatuofa. Kwa hiyo pengo kwa linaonekana, na hata ukiangalia katika mahitaji ya Simba msimu huu, sehemu kubwa ambako tunaelilia ni upande wa namba 9 pamoja na namba 10 na beki wa kati. Kwa hiyo hata Zimbwe akiondoka tutaongea, tutasema kwamba Zimbwe kaondoka, si pengo hamna, mara si kala hela, mara si kazeeka, si nini, lakini ukweli uliokuwepo Zimbwe akiondoka pengo litabaki. Na shida sio Zimbwe kuondoka. Shida sio Zimbwe kuondoka. Kumbuka Zimbwe msimu uliopita huu alikuwa anapokezana na Noma. Zimbwe asipocheza Noma anacheza vizuri na ana balance namba na timu ina balance, unaona timu ikicheza. Lakini leo hii tunaona Noma akashafanya thank you, Zimbwe ndio hivyo tetesi. Imagine kweli Zimbwe aende Yanga. Leo hii Zimbwe aende Yanga afu Noma mmemwacha.
Inasemekana anataka milioni 250.
Nisikilize, Noma mmemwacha, mshafanyia thank you. Halafu yani Noma mmemwacha, mmemfanyia thank you. Halafu Zimbwe na aondoke. Kwa hiyo shida sio kupata nafasi, sio shida sio kupata kumpata namba 3 mwingine. Inawezekana tukampata namba 3 mwingine ila kuingia kwenye mfumo. Huyu Noma kashaingia tayari kwenye mfumo. Unaelewa vizuri? Noma kashaingia kwenye nini? Kwenye mfumo tayari. Huyu Zimbwe akiondoka, Noma tayari shauri thank you. Kwa hiyo Simba tutapata pengo tena upande wa namba 3, inabidi tutafute mchezaji mwingine. Tumsubirie tena hadi ajenge kwenye nini? Kwenye mfumo. Ndio yale yale.
Tunarudi kwenye kujenga timu.
Ndio yale tunarudi kwenye game team. Wakati tushaona msimu huu Simba ukiangalia vizuri, shida ya Simba ilikuwepo kikubwa ni namba 9 kwenye upande wa magoli, ambao mimi naamini Simba kama upande wa kubomoa tungebomoa mbele. Yule Ateba atakuwa aondoke, hizo namba 9 hatari mapema tu. Lakini tunaona upande wa Zimbwe anaondoka, Simba la Ngoma, midfield Ngoma pia kaondoka. Wakati midfield pale katikati kiungo kizuri kinaonekana msimu huu ni Ngoma na Kagoma. Bonge la midfield impact katikati kwa tunaona. Lakini ndio hivyo, huwezi kulaumu viongozi, yani hawezi kuongea kwa sababu viongozi wana future zao. Na sisi swala la mashabiki wa Simba kucomplain viongozi, moja sababu ndio hizi hapa, kwamba viongozi wetu wanasajili na kuacha bila kufikiria. Sijui labda ndio ripoti ya kocha, sijui nini, tunashindwa kuelewa.
Baada ya kuondoka Aishi Salum Manula, inasemekana Musa Pimpin Kamara naye tunaweza tukamkosa kwenye viunga vya Msimbazi. Ni kitu gani ambacho hutaki kukisikia kuondoka kwa Musa Pimpin Kamara, hususa ukielekeza kwenye viongozi wa Simba Sports?
Yani kiufupi viongozi wa Simba jitathmini, kwa sababu kama tumekubaliana kuitengeneza timu sio kuibomoa timu. Kama tumekubaliana kuitengeneza timu sio kuibomoa nini timu. Simba tunatengeneza timu. Kwa hiyo tafsiri sasa tunaangalia sehemu ambayo hiyo wiki ndio tuifanyie marekebisho, si ndio? Sio sehemu iliyo perform uifanyie marekebisho. Ukiangalia Pimpin Kamara upande wake ni sehemu nzuri, ndio kipa mwenye clean sheet nyingi, si ndio? Ukiangalia Simba backline iko vizuri, imefungwa magoli machache Simba, si ndio? Kiungo katikati impact kwa unaiona Kagoma na Ngoma. Umeona hizo sehemu ninazokutajia? Je, Simba shida iko wapi msimu huu? Ukiangalia shida ya Simba msimu huu namba 9. Kwa hiyo ilikopo sehemu ya kuitibu ni mbele namba 9. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwa nini na kufukuza wachezaji na kuleta wachezaji wapya. Sio kutengeneza timu, ni kuibomoa timu. Kila siku mnaanza kuisubiria timu. Unajua sisi tunajidanganya kwamba eti Simba tumejenga msimu huu. Simba haijajengwa msimu huu. Simba na Yanga ukikosa ubingwa tu, msimu ujao unaijenga timu.
Tulivyokosa ubingwa, Yanga alivyochukua ubingwa ilibidi Simba tutengeneze timu. Alivyoondoka Chama na wenzake tukatengeneza timu. Walikuja hapa kina Sako, unakumbuka? Tumetengeneza timu. Wamekuja kina Sako pamoja na Peter Banda kama unakumbuka. Tukatengeneza timu. Walikuja kina nani hao? Kina nani yule alofunga nywele nyuma yule Onana. Kama unakumbuka walikuja kina Kanuti, kina nani? Tunatengeneza timu, wakaondoka bila mafanikio yoyote. Wamekuja kina Moses Phiri, kina Baleke, wameondoka bila mafanikio yoyote. Timu kwa tunaitengeneza kuanzia pale. Kwa hiyo tunavyozidi kubomoa timu, tunatengeneza timu huku tunabomoa, tunatengeneza tunabomoa. Msimu huu tushaona future kwamba kikosi kiko vizuri, tungeboresha, tunakuja tena kubomoa tena timu. Tunafanya nini sasa ndugu zangu? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaangalia hili swala. Sisi tunatengeneza timu, hatutaki kubomoa timu.
Waangalie hili swala.
Kama tumekubali kutengeneza timu, tusibomoe timu. Huku ni kubomoaji wa timu.
Unaiona sasa Simba ya namna gani msimu ambao unakwenda kuanza? Pengine tutarajie senti ambazo zinatembea watakuja mahali placement wake ambao watakuwa hawana muda wa kusubiriwa, aidha kupewa muda, wataingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Yaani tuombe Mungu, unajua wachezaji wanatofautiana. Inawezekana mchezaji akaja afu akaingia katika mfumo moja kwa moja na akakupa kiwango unachokitaka kama Mpanzu. Mpanzu kaja mgeni, kaingia katika mfumo moja kwa moja na kaja kutupa kitu ambacho tunachotaka sisi. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Simba tunavyozidi kubomoa timu, hapo tunakuja tunacheza kamari, bahati nasibu kunayo mawili. Wanapokuja wachezaji wapya inawezekana akaingia kwenye mfumo moja kwa moja, hawa wasiingie. Kwa hiyo kamari sisi ndo hatuitaki. Tayari tushaona kikosi kimekliki. Tungekiacha, tungeangalia sehemu yenye mapungufu tufanye marekebisho. Lakini tunavyozidi kubomoa, tunakuja kusajili tena, tunarudi tena nyuma, tunasubiria tena bahati. Je, wataingia kwenye mfumo moja kwa moja au tuwasubiri? Ndio shida kusajili wachezaji wapya na kubomoa kikosi mara kwa mara. Msimu huu tumepata bahati, wachezaji wamekuja asilimia nyingi, wachezaji wengi wameingia kwenye mfumo. Simba hii watu wengi hatujatarajia kama tafanya hivi. Hii ni bahati. Kwa hiyo tusitarajie kila msimu wachezaji wapya akija akaingia kwenye mfumo. Inawezekana tukawafukuza wachezaji wakaondoka, akaja namba 3 pale anasubiria tena. Akaja si kiungo akawa anasubiria tena. Umeelewa? Ndio kitu ambacho sisi hatukitaki.
Yanaendelea kujirudia yale yale tukiwa tuko katika nyakati za usajili. Musa Barakunte Young Africans wamepita naye. Ilisemekana kwamba mlipandilia ile ofa ambayo iliwekwa mara ya kwanza na Young Africans, lakini Young Africans wamekuja na kwenda ku cash money moja kwa moja klabuni na wameweza kupita naye. Ili mnalizungumziaje ikiwa yanaendelea kujirudia?
Uongozi wanakiri kwamba hakumtaka yule mchezaji. Uongozi wenyewe wamekuja wamekiri kwamba mchezaji hakumtaka, mchezaji tunataka sisi. Hapo pale pale hajachukuliwa. Lakini kwa tetesi za chini Simba kweli tumemtaka yule mchezaji. Na kweli tulipeleka maneno, Yanga akaja akampoketea hela akamchukua. Lakini huwezi kujaji uongozi kwa sababu uongozi hauwezi kukubali kama kweli tulimtaka mchezaji. Na kuna kitu anakificha. Nisikilize. Uongozi hauwezi kutokeza mbele na kukubali kama kweli yule mchezaji sisi tulimtaka. Wanajua wazi kwamba akithibitisha kweli tulimtaka mchezaji Yanga akapita naye, itakuwa tena kelele zinarudi, kwa sababu ujue kama hujui Tanzania mpira wetu ulivyo, ukitoa vita ya ligi, kuna vita ya dabi, alafu kuna vita ya usajili. Vita ziko hizo Tanzania, Simba na Yanga. Kuna vita ya ligi kuchukua ubingwa, kuna vita ya usajili, alafu kuna vita ya kufungana Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi vita ya kwanza Yanga ameshinda, amechukua ubingwa. Vita ya pili Yanga ameshinda, ametufunga nje ndani. Hii vita ya tatu ya usajili kugombea wachezaji. Kwa hiyo ikitokea mchezaji tukimtaka sisi, Yanga akimchukua vita anazidi kufanya nini? Kutushinda. Ndio maana viongozi wa Simba wanajitahidi kututengenezea mazingira kwamba huyo mchezaji sisi hatukumtaka, sisi wachezaji wetu wapo pale pale. Kwa nini? Wanajua vita zina, kila vita Yanga wanashinda.
Kwa upande wako wewe unaamini nini?
Mimi naamini Simba tulimtaka mchezaji, tunaamini. Kwa nini yule Conte mbashe? Haya, niambie timu gani umtaka mchezaji kama Conte umshinde kumchukua? Haya basi sawa. Sawa, tuaminishane hivyo. Sikiliza, umeona Simba ilivyo? Wachezaji bora wote wanaoenda Yanga, sisi Simba ndio wa kwanza kuwataka na kuwapointi.
Nini huwa kinakwamisha mnawakosa?
Nisikilize, wachezaji bora unaowaona Yanga wanaowika, Simba sisi ndio wa kwanza kuwaona, kuwalenga. Aziz Ki Simba wa kwanza kumtaka ni sisi Simba. Pacome sisi ndio wa kwanza. Yao Kouassi sisi ndio wa kwanza. Umeelewa vizuri? Wachezaji bora unaona Yanga wote sisi ndio wa kwanza kuwataka. Hiyo ni tafsiri sahihi, tunashindwa kuelewa. Sasa sijajua nini upande wa usajili kuna shida gani, na ndio maana sisi mashabiki tunafika mbali kusema uongozi. Halafu hiki kitu ngoja niwaeleweshe viongozi wa Simba. Hiki kitu akielewe wazi. Hii ni elimu nawapa. Sisi ni mashabiki, afu mashabiki sio watoto. Waelewe hiko kitu. Mtoto mdogo hawezi kununua jezi. Mtoto mdogo hawezi kulipa kiingilio.
Mtoto mdogo hawezi kusafiri na basi. Mtoto mdogo, kama kweli sisi hatuipendi Simba, tusingekuwa tunanunua jezi, tusingekuwa tunasafiri na timu, tusingekuwa tunaichangia si timu yetu. Wanachokikifanya uongozi wa Simba ni kugawanya, yani kuwapa thamani baadhi ya mashabiki na kuto kuwapa thamani baadhi ya mashabiki, kisa mashabiki wanaongea ukweli. Yani Simba kwa soro kubwa inaendelea kwa viongozi wetu. Ukiongea ukweli unaonekana wewe ni mtu wa dhambi. Wakati kiongozi unapongoza sehemu, kumbuka unaongoza watu wazima wenye akili zao. Nisikilize, hakuna mtu mzima asiyojua baya wala zuri. Sisi hawa viongozi tunasifia kila siku. Simba ikifanya vizuri tunasifia. Na shabiki faida yake ni kupata furaha muda wote. Sikiliza, mimi hela Simba inayopata mimi hainisaidii. Nisikilize, hela Simba inayoingiza mimi hainisaidii. Mimi mahitaji yangu makubwa kwa Simba ni furaha. Kama wewe viongozi mnapata hela, mnaingizwa mishahara ni nyinyi, ila furaha yetu sisi hatuipati, mashabiki hatupati furaha. Timu ichukue ubingwa basi sawa, tumekosa ubingwa, Yanga tumfungi. Furaha za Tanzania ni hizo, sasa zimeongezeka zimekuwa tatu. Furaha kwanza kuchukua ubingwa, furaha pili kumfunga mtani, furaha tatu kufika hatua mbali ya klabu bingwa au robo finali, si ndio? Ndio furaha zimeongezeka. Lakini furaha kubwa ndani ya nchi yetu ni mbili, kuchukua kombe na kumfunga mtani. Sisi mashabiki wa Simba tumekosa furaha misimu mingapi? Misimu minne. Kwa hamna shabiki anaweza akafurahia uongozi.
Mandala, kwa kumalizia, mnaendelea kuusakama uongozi na kuunyima utulivu ikiwa wako katika kipindi cha usajili. Je, unauona utakuwa ni usajili wa namna gani?
Sisi hatuunyimi bwana, sikia wewe, usitaki kuharibu mada bwana.
Na je,
Sisi hatusakami uongozi. Sisi kuna kitu tunakihitaji kama mashabiki. Kuna kitu sisi nini? Tunakihitaji. Sisi tunachotaka, hatuna imani na uongozi. Kuna muda viongozi wafikiria watu wanataka nini, sio kutupa sisi ubaya. Sisi binadamu kuna muda inawezekana kwa leo una baya. Yaani inawezekana una baya, lakini watu ambao wanaongoza hawana imani na wewe. Sisi tushapoteza imani na uongozi, na kuna ukituuliza tuna hoja za msingi, sio kututisha. Nisikilize, ukituoji tuna hoja za msingi, sio kututisha. Sisi furaha, sisi lengo letu ni kupata furaha, si furaha tupati, si ndio? Kwa hiyo kiongozi bora hautakiwi kuja kuwatisha watu ambao wanakuambia utoke. Wanatakiwa jitathmini, je, wanachokiongea hapo sahihi? Si ndio? Sisi tuko sahihi, tumekosa ubingwa kweli mara 4, tumefungwa na Yanga mara 5, kwa hiyo hatuwezi kufurahi. Kwa hiyo watusikilize tunachotaka, waje na kauli thabiti kwetu sisi. Sisi tuna hasira na timu yetu. Kama kiongozi unakuja na kauli thabiti, bwana sikilizeni kina Mandala. Kweli tumeona kama Mo alichokifanya Mo. Muona Mo alichokifanya? Mo alichokiandika umekiona? Alichokiandika Mo umekiona?
Nawatoa hofu mashabiki.
Mo alichokifanya hajataka kumlaumu mtu yoyote anaoshutumu uongozi. Hajataka kulaumu. Kaigundua kwamba anacholaumu hapo sahihi. Alichokuja yeye kuja kutupizi kutuweka. Hebu mwangalie Mo alichokifanya. Mashabiki tulieni, tumekuwa na msimu kweli mbaya, najua mmeumia, lakini msimu huu mtakuja kufurahi. Hata kama unatetea siasa, tunaona kiongozi wetu anatupa maneno mazuri kuliko sisi tukiongea unaanza eti oh, watu wenyewe wale hamna hata mwenye kadi pale. Kwa hiyo leo hii mwenyekiti wetu anataka athibitishie umma. Na hii jamani mwambieni. Yaani kwa hiyo mwenyekiti wetu wa Simba anataka athibitishe kwa umma kwamba mashabiki hawana thamani, wenye thamani wanachama, si ndio?
Ndio maana yake.
Si ndio tafsiri yake maneno yake anayoongea kila siku. Leo hii kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu anathibitisha mbele za umma mashabiki wa Simba hawana thamani, wenye thamani ni wanachama. Je, una wanachama wangapi? Piga statistical data of population of Simba Sports Club. Piga mahesabu statistical data population of Simba Sports Club. Je, kuna wanachama wangapi wa Simba? Mashabiki wapo wangapi? Leo unakuja kusema eti wanaopiga kelele wote hawana kadi. Kwa hiyo wasiokuwa na kadi hawana thamani, si ndio? Wakati Simba wanaonunua jezi ni mashabiki. Simba wanaolipa viingilio ni mashabiki. Simba wanaopambana ni mashabiki. Wanachama asilimia kubwa wataka jezi za bure. Wanachama asilimia kubwa watakalipiwa viingilio. Leo hii unakuja kuwatoa thamani eti wasetu wanaopiga kelele hao ni mashabiki tu, sio wanachama. Kwa hiyo mashabiki hawana haki ya Simba. Una wanachama wangapi? Una wanachama 1000, 2000, 100,000 wamefika. Wanachama wa Simba 100,000 wamefika. Je, leo hii mashabiki tujisikie vibaya?
Tuseme sisi hatuna kadi, Simba inatutenga, mwenyekiti anatutenga. Hatuji Simba Day. Sisi anatutenga. Sasa tunasema sisi tunapiga makelele mashabiki hatuna thamani. Haya sawa, hatuna thamani. Nenda na wanachama wako kina Kisugu, nenda nao. Tuhamasishane sasa mashabiki sasa. Sisi mashabiki hatuna thamani, hatuna kadi wapiga kelele sisi. Sisi hatuna thamani. Kwa hiyo sio wapumbavu. Tunamweleza sio wapumbavu. Kwa hiyo kwa Simba shabiki wewe sio shabiki. Tafuta kauli ya kuongea na wanachama wako. Sikiliza. Yule ni mwenyekiti. Watu wanapopaniki, aangalie watu wamepaniki kwa nini? Sio naye anakuja anaongea kauli zake ambazo hazieleweki. Sisi tuna haki ya kumlaumu. Simba imekosa ubingwa misimu minne, hatuwezi kucheka. Simba imekosa ubingwa mara 4, hatuwezi kufurahi na kiongozi. Simba tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, ni mwiko. Mwiko. Yaani mwambie hivi, Simba au Yanga kufungwa mara 5 mfululizo ni mwiko. Angekuwa Yanga saizi hayupo. Narudia. Kama Mangungu angekuwa kiongozi wa Yanga saizi hayupo. Sisi hapa, sisi ni mashabiki wa Simba tunaumia. Asikilize maumivu yetu, atafakari, aangalie sisi tunachokilenga. Haje kama binadamu, hajue kutuplizi. Mbona Mo kaja vizuri? Mo kaongea vizuri. Kwani Mo afikiri maneno yote watu wamekubali, lakini kaja kibusara kwa mashabiki wake. Anaelewa wanalalamika nini? So unakuja eti oh, anaongea ongea mashabiki, si nini na nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hawana thamani kwa Simba, si ndio? Mashabiki wa Simba hatuna thamani. Ndio maana mnazuia kutengeneza kadi za wanachama. Kwa sababu mnajua mtaka wanachama wapya, mnataka mbaki na wanachama wenu, mashabiki hawana dhambi. Ah, sawa. Sisi mashabiki hatuna thamani, tumekubali. Tutajua tunahamasishana vipi? Tutajua sisi mashabiki hatuna thamani, wapiga makelele mashabiki. Sisi mashabiki tutaongea na mashabiki wenzetu.
Mnataka kususia timu yenu.
Ah, tutaongea na mashabiki wenzetu. Afu hao hamasisha wanachama.
Mtaungana mwende wapi?
Na sisi tutajua tunafanyaje wenyewe. Sisi mashabiki wapiga makelele. Sasa hatuna thamani, tunajipendekeza kununua jezi. Sikiliza, mapenzi ya timu yanatoka kwenye moyo, sio kitambulisho. Kadi ya wanachama ni kitambulisho. Unaweza ukawa na kadi na useme wanachama na ukawa vile vile nini. Nisikilize, unaweza ukawa na kadi afu na bado ukawa Yanga. Narudia, mapenzi ya timu yapo kwenye moyo, sio kitambulisho. Zile kadi ni kitambulisho.
Mandala unaongea kwa machungu.
Narudia, waambie hivi, kile umeona kile kadi ya wanachama, kile ni kitambulisho.
Ile kadi ya wanachama.
Hata wewe mwandishi unaweza ukawa nayo. Anaweza mtu akawa shabiki wa Yanga na akawa na kadi ya Simba. Mapenzi ya timu yapo kwenye moyo. Hauwezi kusema yule hana kadi sio anaongeongea. Mapenzi yapo kwenye moyo ya timu.
Waambie Mandala, waambie.
Elimu na hapa, mapenzi ya timu yapo kwenye moyo. Kadi ya wanachama ni kitambulisho kama kitambulisho cha kura. Wapo Wakongo wana kadi hapa, wana vitambulisho vya kwa wa Tanzania wapo.
Kwa mwenyekiti anapaswa kutambua hili.
Mwenyekiti atakuwa athamini wa mashabiki. Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Nisikilize, katika 100% Simba ina wanachama 10%, 90% yote mashabiki. Je, unapokuja kuambia mashabiki kama hivyo, tususe, tuhamasishane. Kwani sisi tunashindwa kuhamasishana? Jamani, mwenyekiti katutenga, tumwachie timu yake na wanachama wake na Kisugu.
Na jezi hamnunui.
Tunawaambia sasa, tunavyotaka tuanze na sisi.
Jeruti mkataba wake utakuwaje?
Tuanze na sisi. Yesu anasema mashabiki hatuna mpango. Hatuna kadi, sijui tunaongeongea tu. Sawa, tunaambia mashabiki wenzetu jamaa hatuna mpango, mwenyekiti kasema sisi tunaongeongea tu. Tumwache na wanachama wake kina Kisugu. Tufanye hivyo. Awe na kauli thabiti. Sisi ni mashabiki, mapenzi ya timu yatoka kwenye moyo, sio kadi. Mapenzi ya timu yapo kwenye moyo, sio kadi babu. Kama kweli kwa na kadi ndio unaipenda timu, machaga singemtetea. Narudia, kama kweli mapenzi ya timu yapo kwenye kadi, hawa machaa hawa watu wasingekuwa wanaongea, kwa sababu machaa watu wana kadi.
Yes.
Sasa mbona maovu yanatokea, mbona wanaongea wananyamaza? Mapenzi yapo kwenye moyo.
Mandala, kwa kumalizia, unaiona Simba ikicomplain na Young Africans msimu ambao utakaofuatia, kwa maana ya kwamba kugombania mataji, ikiwa msimu ambao umetamatika imekosa mataji yote?
Sisi tunamwachia Allah tu atusaidie.
Una maana gani kusema hivyo?
Tunamwachia Allah. Allah ndo atajua tunafanyaje.
Hamujiamini?
Ni kwamba mmekata tamaa?
Sasa tufanyaje? Tumeamba tunasubiria usajili, wachezaji watakuja, ataanguka kwenye bahari, bahari itafika hadi Morogoro, ndio tunasubiri tuwaone. Msimu uliopita tunaambia anakuja striker mrefu kuliko goli, akipiga wa goli.
Hamuamini? Si yule pale.
Sawa, ndio. Msimu uliopita maana anakuja wachezaji sijui mrefu kapita mpaka juu. Haya, msimu huu tumeambiwa tusubiri.
Mmechoka kauli ya semaji.
Sasa tumechoka. Sema tunasubiri tuone wewe mchezaji anaokuja baada ya kingapa inafika hadi Morogoro.
Kwa sasa hivi mnasubiri muone kwanza.
Tunasubiri. Tunamwachia Allah. Tushaambiwa maneno mengi, sasa tufanyeje? Tunasubiria tu kama ndio yale yale Tunasubiri Ostega aje atue kwenye maji afike hadi Morogoro. Haya, inshallah.
Na kama yakiwa ndo yale yale.
Basi kwa tumeamua. Ila cha msingi wasidharau mashabiki. Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Hii kauli inarudia mara 100. Kikweli mimi nimekwazika sana. Huwezi kudharau mashabiki. Asilimia kubwa Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Alafu unasemaje tunaongeongea hao? Sikiliza maoni ya watu wa Simba yako. Ile Simba uwanja unaona unaojaa, wanaojaza uwanja mashabiki. Wanachama wenyewe wale wanataka kadi za bure ya wanachama. Wanachama wana nini? Wanachama mtu akishakuwa na kadi anataka kae na kiongozi muda wote hapo tiketi ya bure. Shabiki ananunua jezi, shabiki anahangaika na timu. Alafu unasema wanachama eti hao huyo ana kadi, si ni na nini ana kadi. Kwa hiyo wanachama ajitenge tuache Simba ndio mnavyotaka. Ndio wanavyotaka ni wanachama, sisi tuathaminike, si ndio? Kama kweli hamtaki wanachama wawe wengi, watu wasaminike, tengenezeni kadi za wanachama.
Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.
Na swali la mwisho, wakati mnamaliza nafasi ya tatu kipindi kile Azam anashika nafasi ya pili, kulikuwa kuna kelele nyingi kama hizi, lakini mlivyonyamaza msimu uliopita, mkajenga timu taratibu, mkamaliza nafasi ya pili, mkafika fainali kombe la shirikisho. Huoni kama muda huu mnawachanganya viongozi wakati wa usajili kwa tuna
Sisi hatuwachanganyi, tunataka viongozi sisi watusikilize. Sisi hatuchanganyi kiongozi. Sisi tunataka tusikilize bwana, hawa hiki kitu hakitaki. Si kwani sisi tuna haki ya kutoa maoni ya timu yetu?
ni kama kuna muda mchache kuanzia sasa na kuelekea
Kwani kiongozi akitoka pale akija mwingine muda mchache muda gani? Sisi hatumtaki tu fulani, si basi jamani.
aondoke.
Aje tu mwingine akae, maisha yaendelee.
Bwana, kila la heri.
Nashukuru.